Karibu kufuatilia mahojiano haya maalum kabisa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Bomambuzi iliyopo ndani ya manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, moja kati ya vijana machachari, moja kati ya viongozi ambao wana ushawishi mkubwa sana ndani na pengine nje ya manispaa ya Moshi kwa ujumla wake. Mheshimiwa, imekuwa bahati sana kukutana na wewe na kiukweli imekuwa ni kitu ambacho nilikitafuta kwa muda mrefu sana tupate nafasi ya kuzungumza. Mimi ni Pasco Mwele na wewe najua unaitwa Juma Raibu, lakini natamani nifahamu huyu Juma Raibu ni nani awali ya yote kabisa.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, lakini ni kushukuru Pasco Mwele kwa tasnia ya habari unaenda vizuri, kwa maana unafuata where the point of habari is. Kwa hiyo naitwa Juma Raibu, nimezaliwa kata Bomambuzi, lakini pia ni mtoto wa mama wa kawaida kabisa na familia duni, kwa maana nimezaliwa nikiwa tumeishi nyumba ya kupanga mpaka nimekua mpaka nimekaribia kuoa. Lakini mama yangu mzazi alikuwa ni mama ntilie, anauza chips mayai, anakoboa mpunga. Baba yangu alikuwa ni mjasiriamali. Kwa hiyo nimeishi katika mazingira ya kawaida kabisa ya kiutawala wa kawaida wa wananchi wale wa kawaida kabisa. Lakini pia nimesoma shule ya msingi Bomambuzi pale Pasua, nimesoma sekondari Mawenzi, nimesoma chuo Makumira, certificate na diploma, lakini nimesoma bachelor degree ya sheria chuo kikuu cha ushirika. Degree yangu ya kwanza nimesoma sheria katika chuo cha ushirika. Lakini ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia. Nimeanza kipindi hicho baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 99 2000, nikawa naosha magari pale stendi ya Mboya, kwa maana ya pale sheli ya kwa Masawe. Kipindi hicho naosha magari ndani, kipindi kabla sijakomaa naosha ndani shilingi 300, nje shilingi 1500. Kwa hiyo nikawa naendelea kuosha magari. Baadaye nikaja kuwa kondakta wa haisi za Pasua. Kipindi barabara ya Pasua ni mbovu sana, yaani ukipanda gia ikiwa namba 1 lazima uishikilie kondakta ili isije kachomoka, kwa gari ni mbovu sana. Nikaenda hivyo hivyo, nikaja nikawa dereva, nikawa naenda kufanya kazi zangu kwa upendo na mshikamano wa vijana wenzangu, kuamini kwamba fedha na mali sio kila kitu, kitu ni upendo na kushirikiana na watu. Kwa hiyo nimeendelea kufanya biashara zangu za ujasiriamali. Baadaye kaja nikapata shilingi 800,000, nikanunua taxi mbovu. Sitaka nisahau, ni ABP 777 kipindi hicho. Hiyo taxi ilikuwa ukienda sheli, mafuta uweke kwenye tenki, unawekea mchuzi juu, hiyo unafunua boneti, iko lita 3 ndio unaweka pale. Yaani mtu akupa ofa ya lita 10 huna pa kuweka. Kwa sababu tunatumia tenki, tunatumia mchuzi juu, kwa sababu ukitumia tenki kwa jinsi ambavyo magari ni mabovu, nani vumbi linajaa ndani, kwa hiyo mafuta yanakuwa ni machafu. Kwa hiyo tume design pale. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na usiku tunafanya kazi za usiku, kwa sababu mchana imekuwa ni gari mbovu sana. Kwa hiyo tunasema kuamsha popo. Kwa hiyo saa 12 traffic wakiwa wameshapotea na askari wamepotea, ndio tunatokea polisi mesi. Kipindi hicho polisi mesi ndio inavuma. Sisi ndio tulikuwa tunabeba abiria wa usiku. Mpaka pale saa 2 mpaka saa 12 asubuhi, askari wakiamka na wewe na kupumzika. Lakini yote ni katika miongoni mwa utafutaji wa nini? Wa riziki. Kwa hiyo tukaendelea na jambo hilo sisi kama biashara, nikaendelea kujichanga, nikawa ninajichanga. Sasa namwachia dereva, namkodisha jamaa mmoja yuko pale stand pesa hivi naye ana gari yake. Hivyo hivyo baadaye nikauza ile gari. Nikauziwa Hiace. Na ilikuwa ni mbovu. Na jamaa wangu anaitwa Idi Amada. Idi Amada yuko Dar es Salaam sasa hivi, aliniuzia Hiace 1,800,000. Hebu fikiri. Sasa ikawa ni mbovu nayo ikawa ni hivyo mchuzi juu, hivyo hivyo napeleka abiria mara kama tena askari. Siku moja nakumbuka wakati wa kutafutaji wa maisha nilikamatwa na askari. Sina cha kujieleza, sina leseni, sina insurance, sina chochote. Ikabidi sasa askari nimsomeshe mpaka nimpeleka mpaka nyumbani. Kwenye gari tu yupo. Unaenda wapi gari? Ni askari wageni wageni, subiri tu na mpaka nyumbani. Lakini ilikuwa tu ni kujifunza ili nitokane na ile adhabu ya polisi. Siku moja nilikamatwa na gari na huyu sasa ni RTO. Sisi tunapata ni Tatu Mosi. RTO kama sio Mbeya ni Iringa. Kakamata na gari akiwa koplo kipindi hicho. Akamata pale kituoni. Gari nikasema gari la makosa mengi. Baadaye nikarudi nikavizia, nikaosha ile gari nikali. Kwa amekuja tafuta gari alioni. Nikamwambia dada, ni mimi nilitorosha bana, kama fulani niandikie tu kuliko mli taifisha au nini. Kwa hiyo jambo hilo likawa limeendelea, tunashirikiana na Biashara baadaye nikaomba mikopo serikali, benki, nikapata, nikaja kununua gari nzuri. Baadaye nikafungua kijiwe cha M-Pesa. Kipindi mimi niko kwenye M-Pesa hapa, mamangu ambaye anauza chips mayai. Kwa hiyo tunakutana. Kwa jioni mimi nikifunga mahesabu yangu, mama ndio anafungua kuuza chips nyumbani. Tumegawanya katikati, huku baba na mama, huku watoto, unajua nyumba za Uswahilini. Sasa kwa nasema jamani, hivi kweli mama yangu mzazi leo Mungu akimchukua, maana tunaamini kwa sababu kuna kifo, tutamzikia kweli nyumba ya kupanga? Je, hawa wapangaji maana kila siku mnapangiwa nini? Mnapangiwa zamu la kudeki choo, unakuta leo Mama Juma, Mama Juma si maana yake nini sisi? Unafagia choo. Nasema hawa watu wako busy. Na unajua chumba za kupanga kuna wengine wana uwezo, wengine wana uwezo. Kwa hiyo kila siku ni kuku zinachinjwa tu na masamaki yanaparuliwa makubwa. Sisi kuta zingine hatuna chakula, lakini tunazuga tu. Tunaenda kwa bibi yangu, Mungu amrehemu, kwa bibi yangu Mama Zabibu, kukaa kule. Kafikia mahali mimi nikahama nyumbani, nikaenda kukaa na nani? Na bibi. Lakini yote hiyo ni ugumu wa maisha, kupunguza majukumu kwenye familia, baba na mama, ili rudi kwa nani? Kwa bibi, ili usijua hata kumoshi wengi yuko kwa bibi, sio kwamba wanapenda. Ni watoto wanakataliwa kijanja. Sasa majukumu yamezidi na wamekuwa wanatumwa kwa bibi, kwa wanakuwa posted kwa nani? Kwa bibi, ili waendelee na maisha mengi. Kwa nikaendelea, baadaye nikapata fedha kidogo, nikamjengea mamangu, nikaona kuacha kama 300,000. Kule kipindi ndo ndani ya shabaha kule Mabogini, nikamjengea pale, akawa anaishi kaa vizuri pale. Lakini bado ikawa siridhiki kwa sababu ya mazingira, choo ni mbali, mvua ikinyesha hapa ingiliki, kipindi hicho ndo nini, ndo nyumba inaonekana moja. Lakini tukaendelea kwa upendo. Nikaenda kufanya biashara, nikakopa hela, nikanunua gari nyingine nzuri, nikaenda. 2011 nikateuliwa kuwa kamanda wa vijana wa CCM. 11, 2009 mpaka 11. Baadaye 2012 nikateuliwa tena kwa uchakarikaji, nikawa mjumbe wa baraza la vijana manispaa ya Moshi.
Na hapo ndo safari yako ya kisiasa ilipoanzia.
Safari ya kisiasa ikaanza hapo sasa.
Kwa hiyo unapiga biashara huku huku siasa.
Baadaye tena 2013 nikateuliwa kuwa mjumbe wa baraza la mkoa kwa mamlaka ya mwenyekiti wa mkoa wa vijana aliyokuwa nayo. Sababu ile ukishakuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa una mamlaka ya kuteua nafasi mbili, mwanamke na mwanamume, ili aende kuwakilisha, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ana mamlaka ya kuteua wabunge katika baraza lake na katika bunge, wabunge 10.
Okay. Okay.
Kwa basi tukaendelea 2013 nikateuliwa tena. Mungu alikuwa mkubwa, nikaendelea kuchapa kazi vizuri. 2015 nikagombea udiwani kwa tiketi ya CCM, kura za maoni, nikashinda. Baadaye nikaingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu.
Kwenye.
Kapiga pale, kapiga piga piga piga, kura zikahesabiwa. Enzio ndio uchaguzi mgumu. Ndio maana naambia mimi ni senior diwani katika manispaa ya Moshi, ndio diwani senior.
Okay.
Yaani sio rafiki zangu wote unaona katika baraza hili 98% ni majunia, mimi ndio senior.
Okay.
2015 ile wao nilipata 20.
15. Ule upepo wa Lowassa ule.
Pepo wa Lowassa ukipita na nguo za CCM unazomewa.
Yeah, sawa sawa.
Ndio maana vijana wakinitukana na waangalia, wakinitegea hata wananitegea mashule mara ya mashoga mara ntule, na waangaliaga tu. Enzi hizo kivango wa CCM pale Manyema upite, Mbweni upite. Lakini tukawa sisi tukachomoza.
Kwa pale wewe ukachomoza pale ukawa diwani kwa mara ya kwanza.
Lakini tulikuwa watatu.
Unakumbuka ile baraza mlikuwa wangapi wa CCM?
Nilikuwa mimi Juma Raibu, mimi Juma Raibu, Priscus Tarimo na Masiu Kilusu.
Kati ya kata zote 21. Okay.
27 mpaka tuko 30 pamoja na mbunge wa Chadema alikuwa na meya wa Chadema na viti maalum. Tukatoboa. Na nikawa ndo kinara wa maendeleo kwenye baraza lile.
Okay. Sasa Mheshimiwa, bahati nzuri umenieleza vizuri sana hustling zako za utafutaji wa maisha na namna ambavyo ulichip in kuingia kwenye siasa. Kuna mtu alikushika mkono akakwambia bana, wewe unafaa kuwa mwanasiasa, au ni wewe uliona tu bana, hii fursa hii na mimi ngoja niingie?
Asante. Kwanza kabisa mimi niseme tu kwamba huo mwendelezo wangu wa kuanzia kuosha magari mpaka sasa na mabasi zaidi ya 10 na nyumba za wapangaji, nina bodaboda, bajaji na biashara nyingine zote, kumshukuru Mungu na tunafanya kwa sababu ya weledi.
Yeah, nafahamu. Yeah.
Lakini kikubwa ambacho kimeniingiza kwenye siasa kwanza ni integrity, kwa maana ya uwajibikaji pamoja na uwazi.
Okay. What, yeah.
Mimi wakati nasoma shule ya msingi na sekondari nilikuwa ni kiranja wa ulinzi.
Okay.
Shule mimi nimesoma Maweni sekondari hapa, kiranja wa ulinzi. Lakini baadaye nilipokwenda chuo pia certificate kipindi hicho nikawa pia ni waziri wa michezo.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni vema na mimi Juma Raibu niendelee kuwa kiongozi, kwa sababu mimi ni among of the victim of circumstance, ni muhango wa changamoto na matatizo.
Okay.
Mimi brother, nikwambie leo nimejua kuku robo, nimejua kuku nilipokuwa meya.
Robo.
Na diwani.
Bwana.
Kumbe kuna kuku robo. Mama yetu alikuwa akichinja kuku, tunapewa vifinyango. Tunafurahi na siku tunaoga mapema.
Okay.
Kumbe kuna kuku robo au kuku nusu unapewa mtu huyu, kitu ambacho mimi niliona ndio kimenishangaza.
Mmoja.
Kwa hiyo nilipata ushauri wa baadhi ya wazee, wazazi na ndugu zangu kama baba yangu na mama yangu.
Okay.
Na wazee wakakataa mambo. Sema Juma, na ile passion nikaichanganya, Juma nafikiri unaweza jambo hili.
Na ile passion iliyokuwa ndani yako pia. Okay.
Na mimi bahati nzuri brother, mimi katika kitu sikubali kushindwa. Na sija kushindwa.
Okay.
Na nikishindwa naamini ni Mungu ndo ameamua.
Sawa sawa.
Yaani siku zote mimi kwenye beto yoyote sikubali kushindwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilishauriwa nikaamua niingie kwenye siasa ili kuwa bridge, kuwa kiungo, kuwa daraja kati ya wananchi na serikali.
Sawa. Okay. Wakati unafikiria kuingia kwenye siasa na kwenye uongozi kata ya Bomambuzi, vitu gani ambavyo uliviona ukasema ili tobo naenda kuambia wananchi, alafu nikitoka, pamoja na kwamba kuna masuala ya ilani na nini nitaisoma nitajua, lakini wananchi wetu wa kata ya Bomambuzi ajenda yao ni hii, na mimi naenda kuwa kinara wa kuhakikisha inapata majibu?
Sahihi. Unajua unapokuwa kiongozi, kwanza unapaswa kuwa ni mwakilishi wa wananchi. Na unapowakilisha wananchi kwa tafsiri nyingine, kwa mujibu wa katiba, wale wananchi walipaswa wao kwenda bungeni au kwenda kwenye halmashauri. Hii katiba ikasema apatikane mtu huyu. Kwa hiyo unapokuwa pale umevaa viatu vya wananchi wote, regardless umepata chama gani au umepitia dini gani, wewe ni mwakilishi wa wananchi wote wa kata ya Bomambuzi na unapaswa kushirikiana nao. Na mimi unapokuwa diwani, cha kwanza unakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ambao uchaguliwi, ni automatic. Unapokuwa diwani, mwenyekiti wake kamati ya maendeleo ni automatic. Yaani kama vile unapokuwa mkuu wa wilaya tayari automatic ni mwenyekiti wa nini? Kamati ya usalama ya eneo husika.
Husika.
Kwa hiyo mimi nikaona ziko shida, people predicament, madhila ya watu ambayo yamekuwa yakiendelea katika kata ya Bomambuzi, ambayo mimi mwenyewe nimeyashuhudia. Leo ninavyokuambia Bomambuzi ziko barabara ambazo zilikuwa hazipitiki. Leo ninavyokuambia ziko barabara ambazo zilikuwa hazipitiki sasa zinapitika. Leo ninavyokuambia kituo cha afya cha Bomambuzi ni miongoni mwa vituo ambao ndio vinaongoza mkoa mzima kwa kuzalisha wakina mama zaidi ya 400 kwa mwezi. Na matokeo hayo nimeyafanya mimi baada ya kuwa diwani. Nimekuwa diwani kile kituo kilikuwa zahanati kidogo, nikachakachua ninavyojua, nikaleta hoja kipindi Mheshimiwa Rais Magufuli ndo rais, Mheshimiwa Samia ni makamu wa rais, mpaka alikuja kituo akanipongeza. Kipindi hicho Magufuli na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo akaja pale akasema maneno, nikamwomba fedha, tukapata fedha milioni 400 kuboresha kile kituo. Fedha ile ilipokuja, kwa sababu baraza la Chadema wakataka kupeleka kata ya naibu meya Majengo, kwa weledi wangu na utashi na ushawishi na commitment kwa wananchi, nikachukua zile fedha nikaongea na viongozi, tukapeleka kata Bomambuzi ambayo nilikuwa naiongoza mimi kama kiongozi wa CCM, lakini kama kiongozi ambaye anaongoza kata kubwa katika manispaa ya Moshi.
Ilikuwa rahisi kiasi gani?
Fedha ikaja. Cha kwanza ni ushawishi. Unajua mimi nashangaa sana diwani ambaye hajuani na mkuu wa mkoa, hajuani na mkuu wa wilaya, hajuani na mheshimiwa waziri, hajuani na katibu wa chama, hajuani na mapolisi, wapo.
Wapo madiwani wa hivyo?
Wapo. Na nimwambia sana kwenye baraza, kuna ambao hawatarudi kwa sababu Samia amefanya mambo mengi. Sasa usiporudi wewe ni uzembe wako, kwa sababu kuna uzembe wa madiwani upo. Kuna ambao ni wazuri na kuna ambao ni wa majungu.
Baba.
Oh bana, ujuma kama kibolo wanachofanyia majungu leo wanajuta, hiyo sio issue. Kwa hiyo mimi baada ya kufanya kile jambo nikajenga majengo maternity, kulikuwa hakuna. Nikajenga sehemu ya upasuaji, nikajenga sehemu ya kina mama kwa maana ya kujifungua, nikajenga sehemu ya x-ray, nikajenga patient walking, sehemu ya kutembelea wagonjwa, nikajenga sehemu ya kuchomea taka, incinerator, nikatengeneza sehemu ya kung'olewa meno dental clinic, nikajenga sehemu ya ear and nose, pua na masikio. Lakini pia nikahakikisha kwamba najenga laundry room, sehemu ya kufulia. Leo Bomambuzi ukienda pale utafikiria hospitali ya private, lakini ni nini? Ni mambo ambayo niliahidi na yalinipelekea nikagombee ili niwe kiongozi nipambane na changamoto hizi. Leo mama Bomambuzi ambaye alikuwa akijifungua umeme ukikatika anawashiwa simu ya tochi. Leo umeme ukikatika, nimefunga pale Jenereta ya milioni 70 ambayo ina kitu kinaitwa automatic change over switch ambayo inawaka automatic, mtu akijifungua, mtu ana operation, kazi ndio kama ilivyokuwa. Leo pale Bomambuzi wakina mama walikuwa akifikia kujifungua, kama hajatarajiwa kujifungua kwa kawaida, alikuwa mpaka operation kwenye ambulance apelekwe kwenye operation. Leo Caesar katika mkoa wetu inafanyika kwa bei rahisi katika maeneo yote ile inaongoza. Yote tumeyafanya ili kusaidia wananchi. Haya ndio baadhi ya madhila ambayo wananchi walikuwa wanayapata. Leo mtu kung'oa jino ilikuwa mpaka apewe referral aende mpaka Kibosho au aende Rombo. Watu wa Rombo sasa hivi, watu wa Kibosho na sehemu nyingine wanakimbilia pale. Unapata huduma, unapata dawa, unaondoka kwa sababu ya maendeleo tuliyoyaleta.